Yote niliyoamuru ninyi, tazama mimi nipo pamoja nanyi hata mkamilifu wa. Amen. Ili nikufanye mwanafunzi wa Yesu ukafanane na Yesu, kuna saa ya kukufundisha, alafu kuna saa ya kukuombea. Hakuna kazi ngumu kama kukuombea, sio kukufundisha, kwa sababu naweza kukufundisha vya uongo, lakini kukuombea siwezi kukuombea uongo, itakuwa laana kwangu. Mimi si ni kuhani, mimi si ni mchungaji wa kondoo. Amen. Lazima nikuombee maombi ya ukweli, na ukinitibua tunafuta, tunaanza upya. Nami si ni mwanadamu. Kwa hiyo mtumishi umeongea. Na saa nyingine sikuombei, ukija hapa mbele au ukituma sadaka yako, ile sadaka nakula alafu nakuchapa. Nimetoa sadaka lakini mbona tena nimefukuzwa kazi? Hii sadaka imefidia yale matusi ulitukanaga mwaka jana. Sasa katafute kazi yako, kwa sababu ile kazi unayo ni mimi ndio nilikuombea. Msicheze na makuhani. Bwana asifiwe. Hii ni zaidi ya Roma, ni Katoliki. Wale wanafundishwa, wanalala chini, alafu wanatembea. Mimi mwalimu wangu wa kwanza Roho Mtakatifu. Amen. Na huyu mwalimu nitawaambia kitu. Kuna vitu aliniambia mwaka jana, tena kwenye ndoto. Mwaka huu nimeviishi shule. Nimeshangaa sana. Siku moja mwalimu akaja na picha kama ramani, akawa anatuonyesha. Nilikuwa nimeshasahau. Alipokuja kusema hiki nini, Roho Mtakatifu akanirudisha kwenye ile maktaba ya siku ile, akaniambia wewe sikukuonyesha hiki. Nikwambia ugeuze. Sikukwambia angalia kuanzia huku mpaka huku. Nikabaki nacheka peke yangu. Alinifundisha mwaka mmoja kabla, alafu mwaka mmoja baadaye ninafundishwa kitu kile kile. Sasa Roho Mtakatifu na mwalimu yule aliyenifundisha, nani bora? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna Mungu. Elia akamwachia.